Asante sana. Kwanza robo fainali ni kawaida tu, yaani sisi sio jambo la ajabu, na kilichokuwa tunapitia ni kipindi cha mpito, lakini naiona Simba ikifika robo fainali kawaida, na sio robo fainali kwa mwaka huu, kwa jinsi ambavyo unaziona timu zinacheza katika klabu bingwa, tunaweza tukatimiza malengo yetu ya nusu fainali bila wasiwasi. Hiki ndio kipengele kigumu kwetu, lakini tukipita hapa, tukifika robo fainali, sisi tunatimiza malengo, kwa sababu nimeiona Simba ambayo imebadilika sana. Simba wachezaji wana morali, Simba viongozi wako pamoja, Simba ambayo imeunganika kila idara, na uzuri tuna mwalimu mwenye mbinu, lakini pamoja na mbinu ni mzoefu kwenye mashindano makubwa. Ndio maana tunaona alichokifanya leo hakishangazi, kwa sababu kipindi cha pili baada ya dakika kadhaa nimeona mabadiliko mengi ya mabeki kuliko washambuliaji. Kwa hiyo tukiangalia kwa haraka haraka unaweza ukasema huyu kocha vipi, lakini umeona nafikiri Duchu na mwenzake Kapombe, Mwenda na Shabalala, hii ni mpya kwetu. Kwa hiyo baadaye unamwona Kennedy anakuja kuchukua. Kwa hiyo unaona ni mwalimu wa aina gani ambaye anajua kwamba sisi hawa tukishindana nao hatuwawezi, lakini tupate matokeo twende robo fainali. Ndio kitu ambacho kimefanyika, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata kile ambacho tulichokuwa tunakusudia. Nafikiri kwa uwezo mkubwa wa wachezaji na benchi la ufundi tutaenda robo fainali.